Ya kusherehekea Simba.
Sababu sherehe inatakiwa endane na furaha.
Ah, brother, leo sio lazima wewe ndio umekariri maisha kwa maisha ni magumu.
Furaha ya ushindi na kufunga.
Maisha sio magumu. Kuna watu kila siku wanakota hela. Wewe umekariri maisha magumu. Maisha sio magumu. Kuna watu kila siku wana hela mingi. Kwa hiyo usikariri kwamba kila sherehe lazima ushinde goli.
Turudi sasa uwanjani kwa namna ambavyo maingizo mapya wachezaji. Tumeshuhudia kwenye Kagame, tumewaona na leo ni wachezaji wa namna gani tukiwachambua kina Kaleso, kina Mohamed Doumbia, wakina Jibal pale katikati.
Kalecho ni mchezaji mzuri sana, mwenye IQ kubwa ya mpira. Umeona ambavyo ana uwezo mkubwa wa kudribble. Umeona namna ambavyo ana uwezo wa kupiga set piece. Set piece moja ambayo ameifanya pale, umeona ameattempt, imeenda off possession, imeenda off goal, off target. Lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufungua defense ngumu. Kama ambavyo Polisi Tanzania ni timu nzuri, ina uwezo mzuri wa kuzuia kwenye eneo la juu, lakini muangalie Kelecho Mkwangaga ambavyo ana uwezo wa kumiliki mpira mguuni mwake. Ni ball hider. Lakini is a good passer, ni mpigaji pasi mzuri sana. Ukimtizama Kelecho ana uwezo kucheza ndama zaidi ya tatu kama inverted winger, orthodox player, maana yake winger ya kulia au central midfielder namba 8. Zote na work rate ambayo ni kubwa. Huyo ndio Kelecho Mkwangaga, mchezaji wa South Africa. Ukimtizama Mama Dudu,
Mohamed Doumbia.
Ibrahim Doumbia ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri. Ni swala la muda, na ukitaka kumjua Doumbia ni mzuri, subiria tarehe 12 pale New Amaan Complex.
Kama leo tu imeshindikana, tarehe 12 itawezekana?
Sasa leo si mazoezi na wewe bwana wangu, mwalimu akawaambia Yanga wako nyumba. Sikiliza. Utaki.
Mwalimu kasema anakusikiliza.
Utaki. Mwalimu kawaambia leo Yanga wanakaa wanawaangalia kwa sababu baada ya siku tatu na mechi, unafahamu hiyo?
Unalijua?
Sasa unataka Madudu Doumbia aoneshe nini pale uwanjani? Lazima afiche mpinzani.
Kwa huu ni mpango mkakati.
Ah, mpango.
Lakini timu ipo.
Sasa ni nini hiyo iliyocheza hapo? Ni hiyo nini? Wewe vipi bwana? Timu nini sasa? Timu tunayo. Huu ni mpango wa mwalimu kuambia bwana, wiki ijayo tunacheza na Yanga. Kwa hiyo tulieni, relax. Ndio maana mtu kama Anicet Yaula anachukua mpira atembea tu. Sasa ingekuwa ni mechi ya ushindani angetembea. Mtu kama Chama unaona afika pale kwenye box arudisha mpira nyuma. Mpango wa mwalimu huo ili waingie kichwa kichwa tukawatafune na tutawafanya vibaya sana hapa nyuma Tutawafanya vibaya mno.
Tarehe 12. Kumbuka bana maneno haya.
Kaka, nimeota ndoto mbaya sana leo.
Ndoto inasemaje?
Yanga kapigwa bao 5 na Simba, alafu kagomea mchezo.
Bao 5.
Dakika 70 kagoma mchezo.
Simba hii.
Nimeota mwanangu leo. Yanga kapigwa bao 5 na Simba. Selemani Mwalimu atia hat-trick. Alafu wakatoa timu nje, hatuchezi, hatuchezi dakika 60. Refari kasubiri dakika 15 zimeisha, akapuliza kipimbi, Simba akachukua ngao jamii.
Umeiona Simba kwenye Kagame, umeiona na mchezo wa leo. Wewe kwa kwako unavyoangalia kuna nini kinakosekana? Bado ukiangalia.
Cha kuongeza mbele ni kuna eneo la striking na pamoja na kiungo cha katikati. Hapo ndipo ambapo Selemani Mwalimu anapohusika moja kwa moja, na ndio maana unaambiwa yupo njiani, yupo international, Mohamed Ouattara International Airport Casablanca, alfajiri ya leo taenda kumpokea pale airport, ataingia hapa na saa 5 asubuhi mtori au supu atakunywa kwenye kambi ya Simba. Huyo ndio Selemani Mwalimu. Gomez, kwa sababu alijua hatari yake, ndio maana hata nyuma mwiko kaamua kwenda kuchonga chonga maneno kule ili yule mchezaji wamchukue. Wameferi pabaya, wameferi pakubwa, washindwe na walegee huyo. Lakini kwenye eneo la kiungo natamani nipate kiungo lainishi central midfielder zaidi ya Kante kwenye eneo la namba 8. Natamani nimpate kiungo huyo kwa sababu so far solid, viungo solid wagumu, maana intact defensive midfielder kama kwenye eneo la kuzuiaji tunao wazuri kama Kevin Nelson Rodri, tunaye Yusuf Kagoma na Daudi Semfuko, ni wazuri kwenye eneo la kuzuia. Lakini kuna mtu mmoja kazi yake ni kilainishi. Do you know kilainishi?
Of course, najua.
Ruby Kante. Yes, huyo mtu ndio ambaye tunamhitaji kwenye eneo la juu, hasa kwenye central midfielder ambaye atakuja kuisaidia timu, kuipandisha timu na kuisaidia wachezaji wa mbele kucheza mpira ambao wanautaka.
Kwa namna ulivyoangalia, tajiri kasema bado pesa ipo. Kama mkitaka naweza.
Na amesema ziko benki.
Wewe unasema unamwambiaje sasa tajiri?
Tunamtaka Faisali. Tunamtaka Faisali.
Maneno umemfikishia tajiri mwenyewe?
Naomba tajiri amesema fedha iko benki, na mimi naomba tajiri tunamtaka Faisali. Tia bilioni 3 Faisali aje Simba.
Inawezekana?
Sisi hela ipo, tajiri kasema. Hivi unacheza tajiri wewe? Afu jamaa vipi? Tajiri amesema kuna hela benki. Hivi wewe. Afu wewe bwana. Tajiri amesema hela ziko benki. Amtume magoli zikachukuliwa zile fedha, Faisali aje Simba.
Kwa nini isiwezekane kwenye hiko kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa angetambulishwa leo?
Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake.
Na wakati wake.
Hata mimi na wewe tumefahamiana wakati huu kwa sababu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo kila jambo, huu ndio wakati wa Faisal kucheza Simba. Ndio wakati wa Faisal kucheza Simba. Si amesema mwenyewe tajiri, kwani sio maneno yangu najua. Kasema mwenyewe. Kasema Pesa ziko wapi?
Benki.
Na akasema usajili hajafanya? Usajili haujaisha. Sasa namba 6 nani? Wa nchi nani? Wanafikia nani?
Kwa hiyo timu yenu ukiangalia bado inamhitaji Faisal.
Wewe unatakiwa unielewe. Wewe unatakiwa timu yetu sisi ni timu nzuri, ila haizuii kuingiza wachezaji wengine ambao ni X factor. Umeelewa? Na sasa hivi sheria zimebadilika na ligi kuu, tunasajili wachezaji 40. Na kwa Faisal, kwa sababu mchezaji wa ndani haihitajiki aachwe mtu na aingie. Kwangu mimi ndo mchongo mzima, aje tu. Au tuanzishe challenge ya kuuza jezi, jezi 100,000 za Jeruti zinunue jezi 100,000, tumsajili Faisal. Wanasema masemaji, tuanzishe challenge, Jeruti aweke pale bango la jezi bana, tunanunua jezi 100,000, tunamsajili Faisal kwa hela tunayotaka.
Tamasha kiujumla umelionaje, ubunifu ambao umeufanya?
Bwana, Simba ndio Alfa na Omega kwa masuala zima la ubunifu. Yaani Simba kwa masuala zima kuandaa matamasha. Niwaambie tu ladies and gentlemen, tamasha ya Simba Day ndio tamasha kubwa duniani kuliko yote baada ya World Cup. Yaani ukiondoa ile World Cup inakuja Simba Day. Sisi ndio Alfa na Omega. Sisi ndio waanzisha.